Mimi Mheshimiwa Mukhongo Barasa, MCA Kabuchai Chwele Ward, na tena mimi ndiye mwenyekiti wa chama cha Ford Kenya Kabuchai Branch.
James Barasa Mukhongo, who served as the member of County Assembly for Chwele Kabuchai Ward in Bungoma County, passed away on Monday at Hopkins Hospital in Bungoma. Throughout his political journey, Barasa earned a reputation as principled and fearless leader, one who made a mark not only in county politics, but also on the national stage.
Msimamo wetu tunataka tukue kama jamii pamoja, waunge candidate ambaye wa Mheshimiwa Moses Masika Wetang'ula. Hapo tutakuwa na njia mzuri, sababu italeta umoja, hatakuwa na uhasama.
He was widely recognized for his staunch support for the Ford Kenya Party, in particular for his close political alliance and personal friendship with National Assembly Speaker Moses Wetang'ula. In recognition of his loyalty and commitment, Barasa was entrusted with the role of Ford Kenya chairperson in Kabuchai constituency, a position he held with distinction.
Tafadhali mtoe mdomo kwa Weta. Nyinyi ni wezi na sisi hatujamtambua. Weta kama aliiba, aliiba mbali. Yeye ni kama ndege ambaye anakaa kwa mti, hawezi kula vifaranga karibu. Usicheze na sisi. Cheza na sisi mpira. Wewe ni rika yangu, tulitairi mwaka moja. Toa mdomo kwa Weta.
While loyal to his party, Barasa was never afraid to speak out against the county government, often calling for transparency and accountability in the management of public resources. His unwavering principles define his leadership until his final days.
Sasa we mwenyewe umeanzisha vita, nasi vile vile tunaangazia kwa upande wako. Na tukianza kutoa wale hawafanyi kazi, usisimame mbele, sababu we mwenyewe umesema wale hawafanyi waende. Iwapo ni wewe, ni hivyo tu. Sitaki kuificha. Kama hata ni yeye, ni hivyo tu. Sababu tunajua mahali amekosea na tunajua mahali amefanya vizuri. Tunakukuja, tunakukujia. Na hili lazima niseme, tunakukujia. Nataka nirudie, tunakukujia. Na nataka nikuhakikishie chuma chako ki motoni.
Bungoma Governor Kenneth Lusaka has led the county government in mourning his death, describing Barasa as a hardworking and committed leader.
Executive na serikali yote ya kaunti ya Bungoma, nataka kusema pole sana kwa familia ya mwenda zake Mheshimiwa Mukhongo. Tutamkosa sana, tutasimama na yeye. Ni kuumiza tu wale ambao tumefanya kazi na yeye, tutashughulika so that we give him a decent send off.
We have lost a friend. Much tutapanga, everybody is in deep sorrow, but we pray that the family and the area members of the area MCAs to unite, because this is their time. Actually, they have lost their colleague.
Tujue tunamuomboleza mwenzetu kwa njia ya heshima. Jambo kuu ni kwamba mtu aliyezaliwa mpaka siku itafika na arudi kwa Baba ambaye alimuumba. Sisi kama wenzake tumekubali yote ambaye imetendeka na tunamwombea safari yake kuwe salama.
Other leaders who have paid tribute including Sirisia Member of Parliament John Waluke and Kimilili Member of Parliament Didmus Barasa. Dr. Juma Mukhwana, Principal Secretary in the Ministry of Industry, also conveyed his condolences via a phone interview with Tandao TV.
Mimi Daktari Juma Mukhwana ambaye ni PS wa Industry, nataka kuchukua nafasi hii kuwaambia wapendwa familia ya Mheshimiwa Barasa Mukhongo ya kwamba pole kwa matanga. Najua ameumia muda mrefu, na nataka kuchukua nafasi hii kuwaambia pole pia na familia ya Chwele Kabuchai ambao walimwamini kwa siku mingi, na kusema ya kwamba ingawa tumejaribu kama binadamu kumtibu na mambo mengine yote tumesaidiana, lakini Mungu amemuita na huko ndio nyumbani. Kwa hivyo kwa hii nafasi nataka kusema pole na kusema ya kwamba ile mipangilio yote ya maendeleo ambao mheshimiwa alikuwa ameweka pamoja, tutaendelea kusimama na nyinyi ili tutimize yale malengo ambayo alikuwa ameweka hapo. Asante.
In a post on his official X account, Speaker Moses Wetang'ula mourned the passing of a close friend and a tireless champion for the Ford Kenya Party and the development of the Kabuchai region. Reporting for Tandao News Outlook at 1, I'm Felix Wanjala.